Sasa mimi vile huwa na create content, content mtu hafai kufikiria so hard.
Mhm. Mm.
Juu hakuna kitu utakaleta mpya. Hii dunia hata enzi ya Adam na Hawa.
Mhm.
Adam na Hawa walikuwa wawili, lakini kulikuwa na comedian. Unapata hata hizo mang'ombe walikuwa wameambiwa wachunge, kulikuwa na comedian hapo. Juu wako wawili lakini mbuzi inaweza tembea ikimbize ingine zianguke, yani in a very funny way.
Mm.
Ucheke.
Mm.
Comedy ni kufanya mtu acheke.
Yeah.
So what I'm saying, hakuna kitu mtu anaweza fanya mpya. Usifikirie sana content, nataka kuchekesha watu leo, nataka kuwachekesha.
Mhm.
Hapo ndo unaenda kuchoma.
Mhm.
Kuwa tu real, naweza tuseme niongelelea hii light.
Mm.
Unaona? Unasema lakini light is good. Light. Yaani kungekosa light, tungekuwa tunajitumbukiza kwa mashimo, yani tungekuwa tunaanguka.
Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Girl
Hello, hello guys, it's a girl Fehina. Leo niko maeneo fulani. So guys, kama huja subscribe kwa channel yangu, fika pale usubscribe, nahitaji support na usisahau na kupiga kengele pale chini. Leo nimewaletea mtu mnampenda pale TikTok. Hey, acha atajiintroduce mwenyewe atuambie majina yake pale. Sasa
Fiti sana.
ehe, OG ama Mbalamwezi.
Mr. Mbalamwezi, hiyo ndio sasa walinipea pale kwenye mtandao.
Yeah, na naona pale TikTok unatesa kutesa.
Hata siku hizi nimepunguza kutesa bana, kitambo nilikuwa nawatesa kweli kweli.
Mm.
Upuzi ya TikTok kutolipa nini nini inauanga morali ya mtu with the time.
Mm. TikTok hailipi?
TikTok hailipangi directly kama YouTube ama Facebook.
Oh, inalipa aje?
Uende live. Sasa unajua sisi creatives ni come up na idea uweke watu wa watch.
Yeah.
So unafaa una generate pesa kutoka kwa zile vitu watu wamewatch.
Mm.
Lakini sasa pia kuna watu wanapenda TikTok ndio upate pesa uende live. Piga manduru hapo sijui match nini nini. So kuna watu hawapendi hizo, kama mimi napendanga tu kutulia.
Okay, Mbalamwezi, watu pale kwa mitandao wanasumbua sana wakiuliza huyu Mbalamwezi alitoa jina hii jina wapi na alianza wapi, ulisomea wapi, umetoka wapi? Kuna watu naonanga, nimesoma comments, na kufuatilia sana kila siku. So kuna watu wanataka kujua umetoka place gani, yeah.
Asante. Wanataka kujua kwetu nyumbani.
Si ndio?
Kwetu nyumbani ni Homa Bay.
Mm.
Natoka Homa Bay. Ukitoka kama kuna watu wanajua kati ya Rongo na Homa Bay kuna town hapo inaitwa Rodi Kopany.
Yeah.
Huko ndo nyumbani.
Mm.
Kusomea nimesomea huko kidogo. Nilianza masomo huko Kibera, tukiwa na madhe kidogo kidogo akakuwa mgonjwa hivi kidogo kidogo tukahamia ushago huko.
Mm.
So huko nyumbani nikaendeleza masomo huko. Yes.
Na mm.
So I think that's all kuhusu masomo na nini.
Oh, so masomo yako yote umesomea Ushago na Kibera.
Nimesomea Kibera, ilikuwa tu ni primary.
Mhm.
Sasa primary ile ya chini, primary 1 2, alafu sasa maybe from class 3 ndio nikahamia ushago, high school.
Yeah. Yeah, na hii jina imetokea wapi? Hii jina una trend nayo.
Jina walinipatia kwa TikTok, kuna video nilifanyanga ile ya mambo ya kwenda Mombasa only for one day.
Mm. Mm.
Ukirudi unaanza kusumbua watu hapa ati mwanangu.
Hebu tufanyie.
Ndio hiyo tu.
Eh.
Unajua nilikuwa nawauliza tu hivyo simple. Mtu ameenda Mombasa siku moja.
Mhm.
Hajakaa. Akirudi sasa yeye ni Mswahili kuliko kila mtu. Anataka kukuita mwanangu, vipi? Aise, wala nini? Anakuita mwezi. Kwanza niliwaambia mwezi uliacha hapa inaitwa mwezi.
Mhm.
Ukirudi ati mbala mwezi. Wewe ndio uliweka mbala kwa hiyo mwezi.
Mhm.
Alafu wakanipatia jina kutoka hapo.
Na naona video zako zina trend sana pale TikTok. So unafanya kazi poa. Nini industry inakupeleka aje?
Industry inanipeleka vizuri. Ndio mimi niko na grace.
Mhm.
Nikifanya video hata saa hii, kesho iko na views kweli kweli TikTok.
Mhm. Mhm.
Haswa TikTok. Lakini hao watu wanasema Mbalamwezi tunakupenda, Mbalamwezi oh, Mbalamwezi ah, Mbalamwezi. Lakini ukiwatuma YouTube hawaendi.
Mhm. Ala.
So unajua siwezi wa blame, lakini kuna labda hawajui YouTube ndo sasa mtu anaweza lipwa.
Mhm.
So hata hapa ningependa tu kuwaomba, hii usanii si rahisi.
Mhm. Mhm.
Alafu zile video za fanyanga TikTok hizo zina trend ni very short clips za sekunde tu, masekunde kama 30 ama ikienda sana 1 minute.
Mm.
So unapata we unafanya usanii, watu wanaona una trend, una trend, lakini mfuko simo. Hakuna pesa mfukoni. So naweza waambia waende YouTube wanisubscribe, naitwa Mr.
Mhm.
Mbalamwezi, hivyo tu.
Yeah, muingie kwa channel yake.
Ndio sasa usanii nipeleke vizuri.
Si ndio?
Eh.
Yeah, so tuingie pale kwa channel yake Mr. Mbalamwezi tumsupport. Unaimba ama unafanya kazi gani pale kwenye YouTube?
Ni hizo maclips tu.
Oh, hizo.
Content. So naipanua nafanya sasa, other than ile content nafanyanga hizo fupi fupi.
Mhm.
Nataka nafanya skits acted. Tunafanyanga sasa ma action hapo, funny funny clips.
Mm.
Sasa kuimba pia naimbanga kidogo, kuna ngoma tumefanya na kina Kenrazy. So kipaji niko nayo mingi.
Mm.
Naweza imba, naweza dance.
Eh.
Kudance hata niliachanga juu ya kunona tu. Lakini nikipunguza weight tena na dance tu.
Yeah. Eh, siku hizi umenona.
Nimepunguza weight. Hata hii ni tu. Ni manguo mingi ndio nimevaa, sijanona sana saa hii.
No. Eh. Okay, sawa, mi naona unapiga kazi nini kazi mzuri pale. Na ni vizuri sana ukiendelea hivyo.
Asante, asante. Kwanza mafans ndio wamenipea jina.
Yeah. Mhm.
Na nawashukuru sana sana sana.
Mm.
Ile support wananipa. Unajua nafanyanga video ingine hata mimi nikirudi na kazi nasema hii nayo ni ujinga. Lakini kumbe Wakenya wanapenda hiyo ujinga. Wanapenda ujinga.
Yeah, Wakenya wanapenda hiyo ujinga.
Upuzi tupu.
Eh.
Na Kenya sasa sijui ni shida ndio mingi ama tabu.
Mm.
Wana watu wako ukifanya tu hizi majokes vizuri wanapenda kabisa tena wana follow.
Mhm.
So nile tu kama mnaweza enda YouTube nitafurahi sana.
Yeah, alafu kuna comment ingine pale nimepatana nayo.
Yeah.
Yeah, na usitufiche, utuambie tu kweli.
Nitasema ukweli.
Mr.
Unajua mimi pia hata kuokoka pia nimeokoka.
Mbalamwezi.
So hapo kwa ukweli usikuwe na wasiwasi.
Ehe.
Nitasema ukweli.
So mafans wako pale wanauliza kama uko single.
Hiyo ndio ulikuwa unataka niseme ukweli? Okay.
Mm.
Mimi ni mtu mjanja. Ile kitu naweza waambia maisha yangu ni private.
Yeah. Mm.
Niko na mtu. Niko na mtu.
Eh.
Lakini sasa sitaki kuambia kama ni bibi, ni girlfriend ama ni nini.
Mbona usituambie juu wanafuatilia sana, wanauliza huyu Mbalamwezi ako single.
Unajua wakikufuata hawa, wakikufuata mpaka nyumbani ni balaa tena.
Eh, aje sasa?
Wanifuate tu kwa mtandao. Wakinifuata kwa nyumba, shida.
Mm. Eh, hiyo nayo umelenga story yetu.
Unajua utani, unajua mimi mafans zangu wanakuanga madem. Labda kuna dem ashaniangukia hapa anasema Mbala, Mbala, sema ngwe, alafu unaharibu.
Mhm. Si ndio hiyo sasa niliona. Mhm.
Siwezi haribu. Babes, love you so much darling.
Mhm.
Yeah.
So Mr. Mbalamwezi, unaweza tupigia tu ka clip kamoja pale tucheke.
Hey. Okay.
Ehe.
Unataka yenye inahusiana na topic gani basi?
Yenye tu unatupea tu.
Nipe topic. Juu mimi nafanyanga vitu random.
Ai,
Nipatie tu topic yoyote, gusia topiki.
aya, tengeza yangu basi.
LGBTQ.
Ah, LB.
LGBTQ ni sensitive hiyo.
Ah.
Hapo utapata hata hii video inaweza tolewa kwenye YouTube warushe huko. Unajua wenye YouTube ni kutoka wapi?
Yeah.
Wana support hiyo tabia sana.
Mm. Yeah, si ndio, si ndio. So, mhm.
Hatuwezi taka kuchoma.
We tufanyie tu moja yenye like we tufanyie tu yenye yeah.
Yeah. Juu sasa we ni mfupi na mrembo, labda nirudie ile sana, msichana mfupi ni msichana ambaye mkipendana na yeye ni raha kweli.
Yeah, pale. Mhm.
Juu umemshinda na urefu, kichwa yake inalingana na roho yako.
Eh.
Anawaza na kuwazua your heart.
Mm.
Anasikiza heartbeat yako. A short lady can really go far with you. Achana na wasichana warefu, ni mrefu kukushinda. Hata saa zingine wewe umekatana hapo ati babe I love you, babe I love you, na yeye anatamani kukupiga ngoto. Si uongo, si mrefu hivyo bure, anataka kuwekelea ngoto kwa kichwa, wewe unadhani unapendwa.
All right.
Anakuangalia juu anasema hii ni nini?
Eh.
Anakudharau. So, short ladies everywhere.
Mhm.
God bless you.
Oh my God. Hey, leo umeniundia siku walai.
So hizo maujinga short ladies kwanza usemangi short.
Short ladies. Oh, short.
Yako ka accent ndio sasa brand.
Oh wow. Oh, short ladies. Umesikia?
Unawaletea ujaluo kidogo.
Mhm.
Ujaluo mwenye amekuja Nairobi anaongea Kiswahili ingine broken.
Yeah.
So that is the brand.
Hai, unafanya content poa.
Thank you so much.
Mhm.
So nimeshukuru kukuwa na wewe
Hiyo mistari nimerusa yote hujafeel kitu.
na vile nimecheka. Kai.
Sasa hiyo unajua labda unacheka na hii pumbavu inasema nini? Nilikuwa natamani nione feelings. Na nikisema Short Ladies hata unakuja unasema oh. Ah, ya ukweli.
Oh my God.
Alafu mimi nakuanga nini?
Behind the scene.
Mimi nakuanga nini niseme aje naambukizana.
Mhm.
Nikikuchekesha hivyo mara mbili mimba. Tukia uko na bola hapa.
Oh, oh, oh my God.
Kuchekesha tena.
Ebu, ebu.
Bana ni ball ya nini volleyball.
Ah.
Si ball ball, which ball? Unajua watu wa Kenya wanadhanianga ati kila ball ni ball. Ball gum.
Aha.
Eh, bubble gum.
Kama hiyo yenye natafuna.
Eh, hiyo ndio nilikuwa nasema. Yes.
Na saa siku oh, we acha nisichome, nilikuwa niku nini niingie kwa mambo ya familia but nimeona nitanini.
Eh, huko nilishapiga kona. Mbona unataka kunirudisha huko? Bora naondoka na anakuja tu, anaondoka na natoka na anakuja tu.
Ai, so okay, like nini hiyo ulifikiria aje ndio ukakaa na hiyo story
Yes. Story.
hiyo ya hiyo content ya wasichana wafupi nini nini?
Oh, sasa mimi vile huwa na create content.
Mhm.
Content mtu hafai kufikiria so hard.
Mm.
Juu hakuna kitu utakaleta mpya. Hii dunia hata enzi ya Adam na Hawa.
Mm.
Adam na Hawa walikuwa wawili, lakini kulikuwa na comedian. Unapata hata hizo mang'ombe walikuwa wameambiwa wachunge, kulikuwa na comedian hapo. Juu wako wawili lakini mbuzi inaweza tembea ikimbize ingine zianguke, yani in a very funny way.
Mm.
Ucheke.
Mm.
Comedies ni kufanya mtu acheke.
Yeah.
So what I'm saying, hakuna kitu mtu anaweza fanya mpya. Usifikirie sana content, nataka kuchekesha watu leo, nataka kuwachekesha.
Mm.
Hapo ndo unaenda kuchoma.
Mm.
Kuwa tu real, naweza tuseme niongelelea hii light.
Mm.
Unaona? Unasema lakini light is good. Light. Yaani kungekosa light, tungekuwa tunajitumbukiza kwa mashimo, yani tungekuwa tunaanguka, tungekuwa hata hatuoni.
Mm.
Tungekuwa tunalala tu, juu sasa hakuna mchana. Tungekuwa tunalala hapo, unajua una target watu wanapenda kulala. Tungekuwa tunalala hata tungekuwa tunakaa tu. So unaongelelea hiyo light, ndio hiyo hapo ndio umegenerate hiyo.
Yeah.
Usifikirie hard, uchukulie hata kitu tu iko karibu.
Ka kitu tu funny.
Kakitu kadogo, then out of creativity, kama wewe ni comedian ama wewe ni mtu creative, utapata tu venye unaiweka.
Mhm. Oh.
So long as mission yako kama ni kuchekesha, ni hivyo.
Mhm.
Utaingia tu.
Okay, sawa, mi nimeshukuru kukuwa na wewe.
Yes.
Alafu kuna okay, ni kuna hii swali.
Mbona unashukuru haraka sana hivyo na venye hii story ni tamu?
Ni tamu, ni tamu tamu. So kuna
Si nishukuru tena. Si bado mnataka kuniwatch? Hawa watu unajua wakinionanga wanafurahi sana.
bado sana sana sana.
Wewe unaanza kushukuru ati kukua na mimi. Huwezi kuishi kushukuru. Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Yes.
So, hebu Mbalamwezi, unapiga content safi.
Yes.
Hujapata kazi pale kwa mitandao, watu hawajakutafuta?
Kazi nimepata kidogo kidogo.
Mm,
Sijui ni blame nani. Acha nifikirie mtu ya kublame. Ni blame nani? Labda nijiblame tu kwanza.
mm,
I think content yenye nimekuwa nikifanya, ukiangalia video zangu hata kuna mafans wenye wako concerned wananiambia quality.
mm,
Hizo video ni funny lakini improve on quality. So hapo ndo lawama naweza weka.
mm,
Lakini lawama ingine, najua hii industry iko na uchafu mwingi.
mm.
Kuna watu, uchafu ya watu wenye hawataki wengine kugrow.
Uchafu gani? Mm,
Though mi nimepata support kwa watu, naweza taja kadhaa.
mhm.
Nitaje mtu kama Eric Omondi, tumekutana, tumeongea, amenipea advice hapa na pale, Mulamwah, nani mwingine, kina Sandra Dacha, wako wengi.
Hebu taja. Mhm, mhm,
Lakini akina YY, lakini kuna wengine mabaradhuli, kuna watu wenye unajaribu kuinuka kidogo hivi hawataki.
mhm,
Ushaona? Content ni kali. For example, content ni kali.
mhm,
Mtu ameenda kwa TikTok yangu akadownload content yangu, alafu anashare kwa page yake, alafu anakosa kunitag.
mhm.
Unaona hiyo ni kufinyilia mtu.
Ndio hiyo ya.
Content ni yangu, umejileta mpaka kwa page yangu, labda watu wameipost ukaipenda, ukasema huyu ni nani?
Mhm,
Watu wakamwambia huyu ni Mbalamwezi, hujaiona page yake, unakimbia kwa page yangu, alafu unapata content pale kadhaa, wewe unachukua ukipost, unachukua ukipost.
mm, mhm, mm,
Mtu anapata million views na video si yake.
Mhm.
Si ukue mtu uko na heshima. Unitag tu hata mimi ni grow. Juu hata nani hataki followers?
Hakuna.
Na hizo followers, ukipewa na followers wengi ndio hata brands wanaona na huyo amegrow, ako na viewership, ako na audience.
Mm. Yeah. Mhm.
Mtu anachukua content yangu anaenda ana post, alafu anaandika ha, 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 anaweka emoji.
Mhm.
Na mwenye content niko na jina fupi Mr.
Yeah.
Mbalamwezi, una tag tu @MrMbalamwezi.
Mhm.
Ako na followers over 1 million. Hata hao watu wani follow pia.
Uta Mhm.
So hao ndio watu naongelelea.
No, na utawaambia aje?
Aha. Nitawaambia tu wabadilike.
Mhm.
Ningetaja tu. Kwanza kuna mmoja anaitwa nitaje ama unaogopa? Unajua hii unaenda kuweka nitaje ama unaogopa? Kama unaogopa useme nisitaje. Amepost content zangu mara kadhaa na nitag.
Mhm. Taja, taja yeye.
Akothee.
Ako by then nimeona, nilikuwa nikuulize. Na hiyo ndio kitu ilikam kwa akili yangu.
Ulionanga?
Eh, nimeona mara mob.
So my sister Akoth, anytime you post content na tag me.
Mhm.
Tag me.
Yeah, true.
If not so, hata afadhali basi asipost.
Si ndio?
Because saa zile ananipost, huwa anafurahianga sana, Akothee mali amefika, Akothee akikupost ni is a big thing.
Mhm. Yeah.
Lakini inakuwa tena a very small thing if akikosa kukutag.
Mhm. Okay.
Hata nani mwingine wako wengi. Hata kuna time Jalas pia alinipost hakunitag.
Mhm.
Kuna kwa Facebook, mtandao ni moja, majina ndio tofauti.
Kwa YouTube ama kwa Facebook? Mhm.
Mtu akichukue video TikTok, apeleke Facebook, apeleke YouTube kama reels, kama shorts ama reels.
Mhm.
Mtandao ni ile ile. The same people wenye wako Facebook ndio wako YouTube.
Hakukutag.
Atag, yeye sijui anataga nini. Huh? Video ni yangu imekufurahisha. When you are posting, na sisemi kwangu peke yangu, kuna wasanii wengi content zao zinatumika vibaya.
Yeah. Eh.
Mtu ameenda na yeye ameshindwa. Unajua saa zile mtu anapost content yako, labda yeye a feel creative saa hizo.
Mhm.
So anasema leo nitapost nini?
Mhm.
Ah, wacha nichukue ya nani ni post.
Mhm.
Ni sawa, huwa hata mimi huwa kuna content, kuna mtu niliona akidance vizuri sana, nikapenda. Hiyo siku sikuwa na content yangu ya kupost ama nimechoka tu sitaki ku create content. Nikachukua yake nikapost but namtag.
Yeah, unamtag.
Usichukue credit ya mtu ni kama ni yako.
Hey, mazee tuheshimu kazi ya watu, man.
Simu kabisa. Simu kabisa.
Yeah. So Mr. Mbalamwezi, acha tumali.
But so far so good.
Mhm.
Ile kurecognize hiyo kazi ni safi na wanapost. Kuna wengine wanatag. Unajua sitaki tu ni kashifu. Hata Slim Nyarawendo, kuna madama anakuanga US anaitwa Slim Nyarawendo.
Yeah. Mhm.
Pia anapostingi na anasahau, sijui ni kusahau juu yeye saa zingine anatag, saa zingine anasahau. My request to you, hao ni mandugu na madada zangu.
Mhm.
When you are posting my content, kindly just tag me, hivyo tu. Content si ya kitu ya kunywa. Hata sound zangu watu wanatumia, unapata mtu ametumia kwa maduka. Venye wanatumia saa hii ya nani? Ya Tom Daktari.
Mhm.
Sauti ina trend. Unasikia sauti yako mtu alienda ka download kwa TikTok, akaicreate video ingine tofauti yenye si yako. Ni sawa tu kwa si ile ya kuduet ya TikTok.
Mhm.
Hii sasa amechukua hiyo sauti akaenda akaedit, wakakaa nayo chini wanaiangalia, wanaiangalia, wanakuja wanapost Facebook. Unaona si ile original. So hiyo ni pia wanaeneza kazi yangu, si ndio?
Mhm.
But tag me.
True.
Ndio mimi, that is the only way I can benefit. Nikipata followers, I can approach brands.
Mhm. Mhm.
Kama hii saa hii yenye tunafanya nayo, wameni approach kwa sababu followers niko nao.
Mhm. Mhm.
Hao wanaona these are potential customers, are potential clients. I need followers, I need everybody's support.
Mhm.
Lakini mtu una ubaradhuli na bwana, inaweza kasirika saa hii kabisa.
Usikasirike. Usikasirike, pole.
Bana, it is very bad.
Yeah, ni vibaya.
Kucreate content si rahisi.
True, true, najua.
Unajua, mi najua. Sasa nikwambie ukweli.
Mhm.
I know watu wana struggle na kucreate content. Mtu anafanya hii haiendi, anafanya hii haiendi.
Mhm.
Mtu alianzanga na content ya kupika. Siku hizi ako kwa content ya kupiga duster na hazitrend.
Mbona unanisema?
Sikusemi. Kuna kitu inaitwa growth.
Yeah.
Mtu akianza kidogo haimaanishi hata kuja kugrow.
Mm. Yeah, true.
Unaona? So hiyo ni a matter of giving yourself time na ukuwe tu creative.
Mm. Mm.
Consistency na persistence, unaona?
Mhm.
Hapo utagrow. Lakini kuna mtu yeye hayuko creative, hayuko persistent, yeye ni kuhama kwa hii content, akienda alianzanga na kudance TikTok, amedance mpaka watu wenye alitangulia kudance siku hizi wanadance, wako na followers wengi kweli kweli.
Mhm. Yeah. Mm.
Amehama. So hiyo inamaanisha kuna kitu wrong na content yako.
Oh.
Sasa kufanya content watu watakubali sio rahisi, na watu wakikubali, wewe ndio unafaa ubenefit.
Mhm.
Unapata mtu yeye ameshindwa kucreate content, anaenda anachukua yako anapost, anakosa kukutag na amekodoa macho tu.
Mhm.
It is not nini.
Mm. Mm. Hiyo ni mbaya sana, bad.
So they change on that. Give credit where it is, Kisungu na where it is due, where it is, where give credit. Yes. So chukua credit. Hata mimi ni mtu nimesoma, kuna watu, kuna kitu inaitwa plagiarism.
Mm.
Kwa watu wenye wanaandika.
Yeah.
Umechukua ma writings ya mtu umeweka kwa yako, alafu hujasema ati hii writing ilitolewa kwa kitabu ya so and so, yeye ndiye alikama up.
Mhm. Mm.
It is very important as a creative, unafaa ujue hiyo. Mimi nikitaka kutumia kazi yako nitaandika, hata TV unaonanga wanaandika credit to, kama ni video ya Citizen TV unaandika hapo ya Citizen TV hapo chini.
Mhm. Mhm.
You see, you don't own the rights. Lakini juu TikTok imepeana mtu anaweza tumia sound, sasa wanatumia vibaya. Tumia venye TikTok wamesema.
Mhm.
So hiyo ndio kitu imeniuma sana. Other than that, me I'm a very good person, mi ni mcha Mungu.
Mhm. Mhm. Wewe ni mcha Mungu. Wow.
Yes.
So guys, acha tumalizie hapo. Hebu nini waambie tena kwa mtandao zako penye watakufollow.
Mimi ukitaka kunipata everywhere, andika Mr.
Mhm.
Mbalamwezi.
Mhm.
Though saa hii kuna mtu tunang'ang'ania hiyo jina, sikuwa nitaje.
Mhm.
Kuna pia baradhuli mwingine anasema ati yeye anaitwa Mbalamwezi na mimi pia naitwa Mbalamwezi.
Mm.
Na nikiangalia hiyo jina amekuwa nayo, lakini kazi yake haijakuwa ikionekana.
Mm.
Siwezi sema uongo juu unajua internet haikunanga uongo.
Yeah.
Watu wataenda waangalie, we Mbalamwezi, Facebook inaonyesha ule login siku ya kwanza ni lini.
Yeah. Mhm.
YouTube inaandikanga joined when. So huwezi sema ati oh, mi hiyo jina nilianza kutumia kitambo nini nini. Alianza lakini watu hawamjui.
Mhm.
So anangoja. Kuna kitu alikuja akaniambia kwa page yangu ati oh, unajua mimi nilikuwa nakufollow ukiitwa OJ Wuod Dala. Nilikuwa naonanga kazi yako, hata time ulichange jina niliona. Kama alikuwa genuinely anahitaji hiyo jina, angenipigia simu aniambie mimi ndio naitwa Mbalamwezi.
Mhm.
So before uende mbali, consider using another name ama just change the name.
Mhm.
Haingeni affect. Lakini saa hii tangu ni change hiyo jina, nikajenga hiyo brand ifike mahali watu wanajua.
Mhm.
My interviews nimefanya na akina presenter Ali, Dr. Ofweneke, kila mahali, Mwende Macharia, unaona?
Mhm.
Wananijua kama Mbalamwezi. Sasa nikiitwa hata concert niitwe wapi? Eh? Ni Mbalamwezi. Sasa yeye anasema ati hiyo jina. Bwana, hakuna jina yako. Jina ni brand na hard work.
Yeah, true.
Kujenga jina si ati saa hii watoto tuseme wamezaliwa, watoto wangapi wanaitwa Raila for example?
Ni wengi.
Ni wengi. Sisi kwetu Raila ni mingi mpaka kuna ng'ombe inaitwa Raila.
Mhm. Mhm.
Mtu hata dogi.
Hata kwetu.
Mtu anasema hii dogi yangu naipenda sana naita Raila.
Mhm.
Unaona? Though that is a bad example. Wacha nitumie sasa binadamu. Kuna binadamu wengi wanaitwa Raila.
Eh.
Hata kuna Raila Junior.
Mhm.
Lakini what differentiates Raila Junior na Raila himself? Ni ile kitu investment huyo mtu amefanya kwa hiyo jina yake.
True.
Mimi naitwa Mbalamwezi na nimefanya content mpaka mafans ndio wakasema Mbala.
Mhm.
Hata sasa hivi wanataka kuibadilisha ikuwe Mbala Moon.
Mhm.
Lakini sita change, nataka kustick na kitu moja.
Sawa.
So work on your brand, na uache kujilimbikizia jina ya watu.
True. So thank you, nimeshukuru. Kama huja subscribe ingia pale kwa channel yangu, subscribe, tunahitaji support yenu.